Shikamoni. Hamjambo. Dada zangu marahaba na wanangu marahaba. Daudi Samandito Gombo, mwenyeji wa kijiji cha hapa Kagera Center. Mimi hapa nipo na kazi leo moja ndogo sana. Cha kwanza nimekuja kuomba kura zenu. Mko tayari kunipa? Akina baba, mko tayari kunipa kura zenu? Basi kama mko tayari kunipa, mko tayari kumpa mbunge wangu kura zenu? Ndugu Enoch Julius Mabonesho, mko tayari? Na mwenyekiti wa taifa ambaye anaenda kuwania kiti cha urais wa taifa ndugu Gombo Samandito Gombo, mko tayari kumpa kura zenu? Tutashukuru kwa sababu chama cha CUF kina jambo moja, kina mambo mengine, yapo mambo mengi ambayo ameona kwamba hayafai. Cha kwanza, Wanakagera, nataka niwaambie kitu kimoja. Tunaiona hii barabara hii hapa, barabara hii hapa. Tunaiona ina miaka mingapi tunaambia inatengenezwa rami? Ina miaka mingapi inatengenezwa rami? Tumeambiwa kuna rami inapita leo ni miaka 5. Mimi nikiwa mtendaji kijiji hiki tunaambiwa rami inapita. Leo nimestaafu na miaka 3. Leo ni miaka 3 nimestaafu. Lakini nimeanza kuongelewa hili barabara, niko mtendaji na mpaka leo karibia miaka 5 imefika. Hakuna. Wenye pikipiki mnajisikiaje? Ukinunua gari hapa Kagera utaipeleka wapi? Kimekuwa kisiwa cha matatizo. Hivyo basi na waombeni mnipe kura zenu na chama changu cha CUF ili tuweze kuyatatua ya matatizo. Lakini pia si hilo tu, naingia kwenye afya. Upande wa afya napo kuna matatizo makubwa. Sasa tuelimike, tuamuze, tuchukue maamuzi magumu. Tafute kiongozi aliye safi, sio bora kiongozi. Basi naambiwa kwamba muda ni mchache, lakini chama cha CUF kichukua hii nafasi watasoma wanafunzi bure. Kwa hiyo hapa nilipo, ndugu wananchi, ndugu zangu, waheshimiwa, akina mama, naomba kura zenu. Tuko pamoja? Naomba kura zenu. Lakini pia kipande cha kupigia kura ni cha kwako wewe mpiga kura. Hupaswi kumpa mtu yeyote yule. Ni cha kwako, ni haki yako. Na siku ya kupiga kura ni wewe mwenyewe, pale kwenye kachumba ni wewe mwenyewe. Chukueni maamuzi magumu. Siku ya tarehe 29 Wanakagera, naomba kura zote kwa Daudi Samandito. Unapoongea ukiona Daudi Samandito, weka tiki vema, weka ka vema. Kuna ka kisanduku, weka ka tiki kadogo mle ndani. Tiki.
Mpeni kura kijana wetu hapa Daudi Samandito ili tumpeleke halmashauri. Tumpeleke halmashauri ili sasa mimi kama mbunge nahitaji kuwa na madiwani na wagombea wanne tu, na formula yangu inasema diwani mmoja wa CUF ni sawasawa na madiwani watano wa CCM. Ukipiga hesabu ni madiwani wanne, maana yake nahitaji madiwani 20 wa wapi? Wa CCM, si ndio? Ili twende sambamba. Sasa ndugu zangu, mimi ahadi zangu ni chache sana. Ahadi ya kwanza ni matibabu bure kwa kila mwana Mbogwe. Kwa sababu gani? Mambo ya afya, swala la afya limegeuka kuwa mtaji kwa baadhi ya watumishi wa serikali. Sisi CUF tunasema mkinipa ubunge, mkanipa na udiwani, mkampa na Gombo kura, siku tu ya kwanza ameapishwa Gombo Samandito Gombo, au mimi nimeapa kuwa mbunge, nitatangaza kwamba kuanzia leo awe mtoto awe mzee awe kijana ataanza kutibiwa bure, kwa sababu hela zipo. Sawa sawa. Gari, kuna magari yanakuja pale halmashauri, gari moja ya milioni 400 anaendesha mkurugenzi, gari nyingine ya milioni 200 anaendesha DC kwa maana ya mkuu wa wilaya, gari nyingine ya milioni 80 si mkuu wa idara. Tutapunguza matumizi ya halmashauri ili ile fedha iende ikasaidie matibabu ya wananchi wa Mbogwe. Mnasemaje wana Mbogwe? Kwa sababu Taarifa, si ndio? Mtu akiuguliwa anauza ng'ombe, mwingine anauza shamba na masuala mengine. Sasa kuokoa mambo kama hayo, tunahitaji kutoa matibabu bure kwa kila mwananchi wa Mbogwe au kwa kila Mtanzania, ili mwisho wa siku sasa yale matumizi ambayo hayakuwa ya lazima serikalini yaende yakatumika kwenye matibabu ya watoto wetu, ndugu zetu, baba zetu na mama zetu. Sawa sawa. Kampigieni kula Gombo Samandito Gombo Mwanambelezi, mtoto wenu wa Mbogwe. Sawa sawa. Kwa sababu CCM imetawala tangu 61 mpaka leo, shule yetu ndio unavyoiona, nyumba za walimu ndio hizo, madarasa ndio hayo, barabara ndio hizo. Mimi nikiwa mbunge, kitu cha kwanza greda la halmashauri litakuja kukwangua barabara hii ili kutoka Lulembela kuja Kagera mpaka Kiseke pale panapitika masika na kiangazi. Sawa sawa, watu wa Kagera, Tunaelewana hapo? Fedha ya mfuko wa jimbo ndio itatumika sasa kwa ajili au kulipa wale walimu wanaofanyaje, wanaojitolea, badala ya mzazi kuchangishwa 1000 au shilingi elfu ngapi? 2000. Sawa sawa jamani. Kingine kwenye swala la elimu, shule yetu ya sekondari hapo inafanya vizuri sana. Wapigeni makofi walimu wa sekondari. Shule inafanya vizuri sana, si ndio? Sasa kuna utaratibu wa watu wa form 4 na form 2 na watu wengine kukaa kambi, si wanaita bweni, sio hostel sasa, si ndio? Na wazazi mnachangia chakula, si ndio? Mimi yote hayo nitayafuta. Tutatumia fedha ya mbunge, mfuko wa jimbo, kwa ajili ya kugharamia nini? Elimu. Sasa naelewa? Yaani maana yake ni kwamba kazi yako wewe itakuwa ni kumzaa mtoto kwa muda wa miaka 5, kama nitakuwa mbunge mimi, ni kumzaa mtoto na kumpeleka shule. Mambo yote tudaiwe sisi. Ninyi ndio waajiri wa diwani, ndio waajiri wa mbunge. Kwa hiyo mimi kama mbunge nina wajibu wa kutumia mbinu zangu kwa ajili ya kuleta unafuu kwa watu wa Mbogwe au watu wa Ikunguigazi. Sawa sawa. Shilingi 2000 ya kuchangia au shilingi au kuchangia mchele, mahindi au maharage, ukitajiwa kilo 2 au kilo 3 ni chache, lakini kuna baadhi ya familia hata kilo 1 hawezi kuipata, si ndio? Matokeo yake mtoto anaenda shule anadaiwa mchango na walimu, nyumbani ameacha hawajala. Matokeo yake ni kwamba yule mtoto hawezi kusoma vizuri darasani. Ule udaiwaji wa michango, walimu wanataka hela, wanataka mahindi, wanataka maharage. Sasa mimi yote hayo nitayafanyaje? Nitayaondoa. Jambo la tatu ni kuhakikisha sasa 10% ya mapato ya halmashauri ya Mbogwe inawarudia akina mama, vijana na walemavu kama sheria inavyosema. Sawa sawa. Sheria yetu inasema hivi, mapato ya halmashauri asilimia ile 10 iende ikawakopeshe vijana mitaji bila riba kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo ili waweze kujikwamua kimaisha.